Makumi ya watu wanahofiwa kufariki baada ya kivuko walichokuwa wanasafiria cha MV Nyerere kuzama katika ziwa Victoria kikitoka Bugorora kikielekea Ukara mchana wa leo. Wakala wa ufundi na umeme TEMESA unaopatikana chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano umethibitisha kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere kikiwa katika kisiwa cha Ukerewe. Taarifa iliyotolewa kwa umma na TEMESA imewataka wananchi kuwa na subira kungoja taarifa sahihi juu ya watu waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo na manusura yake. Taarifa tayari watu 30 wameshaokolewa katika zoezi ambalo linaendelea kufanyika na kushirikisha vikosi mbalimbali. Na hapa mkuu wa wilaya ya Ukerewe Colonel Magembe anaeleza kilichotokea.
Omba wananchi wa watulivu wakati tunahangaika, serikali inahangaika namna ya kuokoa, na tumeshaomba msaada kutoka mbali mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani, tumemwambia tutumie uokoaji kutoka maeneo mbalimbali waje waendelee na zoezi.
Na hivi sasa tunaungana na Innocent Alois, mwandishi wetu ambaye yupo mkoani Mwanza, atupatie nini hasa kimejiri majira haya. Mmepata taarifa gani tofauti, Innocent?
Ni kweli, na baada ya hiyo ajali kutokea majira ya mchana hii leo majira ya saa 8, kamati ya ulinzi na usalama kutoka hapa mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mkuu wa mkoa John Mongella imeweza kufanya safari kupitia boti maalum kufika katika eneo la tukio, na hivi ninavyoongea jioni hii nimeweza kupata taarifa kutoka huko ni kwamba bado zoezi la uokoaji linaendelea na huenda lisiishe kwa usiku huu tu peke yake, huenda likaendelea kwa siku moja zaidi. Lakini taarifa za vifo na majeruhi mpaka sasa hivi bado rasmi kabisa hazijatolewa na kamati ya ulinzi na usalama mkoa huu wa Mwanza, lakini kwa awali tu inasemekana kwamba ni watu wengi kama alivyoweza kueleza mkuu wa wilaya ya Ukerewe ni kwamba meli ilikuwa imezidiwa sana uzito kutokana na abiria kuwa wengi pamoja na mizigo. Ikumbuke kwamba siku ya Alhamisi katika kisiwa hicho cha kisiwa cha Ukerewe kwa maana ya mji wa Nansio katika eneo hilo la Bugorora ambako meli hiyo huwa huanzia safari zake kuelekea kule Ukara, huwa panafanyika mnada. Kwa hiyo abiria wengi huwa kutoka katika maeneo ya kutoka katika kisiwa cha Ukara kuja hapo Bugorora kwa ajili ya kufanya manunuzi pamoja na kufanya biashara mbalimbali. Sasa muda huo ilikuwa ni wanarejea kutoka hapo Nansio kutoka Bugorora kuelekea huko Ukara, ndipo ajali ilipotokea ikiwa ni mita chache tu kabla haijatia nanga. Kwa ufupi tu kwamba chanzo cha ajali hiyo ni hivyo.
Ina maana kwa kawaida tu Innocent, meli inavyotua nanga ama inavyotaka kuondoka kuelekea upande mwingine wa safari yake, kuna ukaguzi huo unafanywa. Yatosha kusema kwamba haikufanyiwa ukaguzi vya kutosha?
Kwa maana ya ukaguzi bila shaka na kupata kwa shida kidogo, lakini ni kwamba meli taratibu ni baada ya ile ajali ya MV Bukoba miaka kadhaa iliyopita, mamlaka ya usafiri majini huwa inafanya ukaguzi, yani imeweka utaratibu maalum kabisa kuhakikisha kwamba meli kabla ya kuondoka lazima ikaguliwe, pia baada ya kufika na kabla ya kung'oa nanga lazima zote na katika maeneo yote mawili lazima zikaguliwe. Sasa hii ya leo nachelewa kusema kwamba pengine ilikuwaje hali, pengine taarifa zaidi tunaweza tukazipata kutoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na kama tulivyoeleza hapo awali kwamba nadhani ni wingi wa abiria katika eneo hilo, na ikumbuke kwamba katika hivi vivuko huwa mara nyingi vinabeba na usafiri pia magari. Kwa hiyo kilichotokea nilivyoelezwa na mashuhuda ni kwamba baada ya kukaribia eneo la tukio, kukaribia katika eneo la bandari, abiria wengi huwa wanakimbilia kutaka kuanza kutoka. Kwa hiyo ikasemekana kwamba meli ikaelemea upande mmoja na baadaye kupinduka na kuzama. Kwa ufupi tu Ivona, hayo ndiyo ambayo nimeyapata mpaka kufikia muda huu, lakini mengi zaidi tunaweza tukaendelea kuwajuza kadiri muda unavyozidi kwenda na tunavyozidi kupokea taarifa zaidi.
Asante sana Innocent Alois.
Bunge nchini Kenya limepitisha muswada wa fedha ambapo umepandisha gharama karibu mara mbili katika maeneo mbalimbali ya bidhaa. Mbali na hilo, bajeti ya serikali ya Kenya kwa Kwa mwaka wa fedha 2018-2019 imepungua kwa shilingi za Kenya bilioni 37. Huyu hapa Florian Kaijage.
Watumiaji wa simu nchini Kenya watatozwa ada zaidi katika ununuzi wa muda wa maongezi na huduma za mtandao baada ya serikali kuongeza kodi ya ongezeko la thamani kutoka asilimia 10 hadi 15. Hii inatokana na pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta kwa bunge la nchi hiyo kufuatia tamko lake wiki iliyopita alilokubali kupunguza tozo ya kodi ya mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8, mara mbili ya ilipokuwa kodi hiyo. Pendekezo la tozo hilo jipya linakuja wakati ambapo tayari serikali iliongeza ushuru katika huduma hiyo kwa asilimia 10 mwezi Julai ili kufidia mpango wa bima ifikapo mwaka 2022. Eneo lingine lililoongezwa kodi ni pamoja na huduma ya kutuma na kupokea pesa kwa njia ya simu ambapo ilikuwa asilimia 14.2 ambayo ni sawa na bilioni 62.9 kwa mwaka wa fedha ulioishia Machi 2018. Pamoja na spika wa bunge Justin Muturi alipata shida ndani ya bunge baada ya wabunge wa upinzani kutoka nje wakigomea mapendekezo ya Rais Uhuru Kenyatta, ambapo pamoja na kutoka kwao nje bado maridhiano yalipatikana kwa wabunge wa Jubilee kupitisha muswada huo.
Na basi taarifa zaidi Charles zinasema kwamba huenda wabunge wa upinzani wakaenda mahakamani kupinga hatua ambayo imefanywa na bunge, lakini vile kiongozi wa wabunge walio wengi Aden
nchini Kenya.
Kenya.
Okay.
Na basi unaendelea kuangalia AzamNews, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. Nchi nyingi wanachama wa Umoja wa Mataifa hazijasaini mpango wa kudhibiti mauaji ya halaiki. Hati chafu ya waweka matatani watumishi watatu wa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa AzamNews. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Mshauri maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu kuzuia mauaji ya halaiki Adama Dieng amesema idadi kubwa ya nchi wanachama wa umoja huo hazijaidhinisha makubaliano ya kuzuia mauaji ya halaiki yaliyofikiwa miaka 70 iliyopita. Amesema hayo katika mkutano na waandishi wa habari walioko New York, Marekani, kwa mkutano wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Jane Shirima anahudhuria mkutano huo.
Adama Dieng amesema kuwa hadi sasa ni nchi wanachama 45 tu kati ya nchi 193, 20 zikiwa ni kutoka Afrika, na kuonya kuwa swala la mauaji ya halaiki sio la kufanyia mzaha, kwani linaweza kutokea wakati wowote mahali popote.
We can only put the Genocide Convention to rest when the threat of genocide no longer in the horizon of our society.
Tunaweza kuondokana na mkataba kuhusu mauaji ya halaiki pale tu tishio la mauaji ya aina hiyo halipo tena kwenye jamii zetu.
The problem lies in our lack of commitment towards the convention.
Tatizo linatokana na kutokuwepo kwa azma yetu kwa mkataba huu, na ndiyo maana azma hiyo lazima ipatiwe kichocheo na pia azma yetu ya kuchukua hatua kabla tishio la mauaji ya halaiki halijaanza kuibuka.
And that is why such must be invigorated, as well as our resolve to take action before the threat of genocide starts looming around the corner.
Dieng amezisihi kwa mara nyingine nchi ambazo hazijaridhia makubaliano hayo kuridhia, kwa kuwa mauaji ya halaiki yanazuilika hasa pale ambapo viashiria vinapojitokeza.
Let's say it loudly, it is a matter of moral obligation towards humanity.
Hebu tupaze sauti, ni suala la wajibu wa kimaadili katika ubinadamu.
It represents a recognition of the responsibility of states towards their population and shows respect for those who have perished as a result of this crime.
Inawasilisha utambuzi wa wajibu wa serikali kwa wananchi wao na inaonyesha heshima kwa wale ambao wamepoteza maisha kutokana na uhalifu huu. Mkataba umeweka msingi wa hatua zinazolenga kuzuia mauaji ya halaiki na pia umekuwa na dhima muhimu katika kuendeleza sheria ya kimataifa kuhusu uhalifu.
The convention has formed the basis of action aimed at prevention of the crime of genocide. And it has also played a vital role in the development of international criminal law.
Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limezindua ripoti yake mpya inayoonyesha kuwa watoto milioni 104 wanaoishi kwenye nchi zenye mizozo na majanga wanakosa haki yao ya msingi ya elimu. Idadi hiyo ni zaidi ya theluthi moja ya watoto wote milioni 303 duniani wenye umri kati ya miaka 5 hadi 17 ambao hawaendi shuleni. Mkutano wa 73 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea kwa kufanyika kwa vikao mbalimbali vya ndani, ambapo kesho itafanyika kumbukumbu ya katibu mkuu wa saba wa umoja huo Kofi Annan aliyefariki dunia Agosti 18 mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani, mimi ni Jane Shirima, AzamNews.
Baraza la madiwani halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji limewasimamisha kazi watumishi watatu wakituhumiwa kusababisha kupatikana hati chafu katika mwaka wa fedha wa 2016 2017 na watajumuishwa na wengine wawili waliohamishiwa kujibu tuhuma zinazowakabili. Waliosimamishwa kazi kupisha uchunguzi ni aliyekuwa kaimu mkurugenzi Dr. John Ntlantla, afisa ugavi Shadrack Baruti na mkaguzi wa ndani Elimboto Ntandu, wakati mweka hazina Steven Sindagulu na mhasibu msaidizi Christina Nyumainzu wameruhusiwa kuendelea na majukumu huku wakiwachunguza. Jacob Ruvilo anaeleza zaidi.
Hili jambo hatuwezi kukubaliana na hili jambo. Tumechoka kwa tunasotwa sotwa vidole mitaani. Kwamba tukipita hao walipata chafu, hao walipata chafu. Tumechoka.
Ni miezi kadhaa imepita tangu manispaa ya Kigoma Ujiji itangazwe kupata hati chafu katika miaka mitatu mfululizo ikiwamo 2016 17, na leo likiwa limeketi baraza maalum kwa maana ya kujigeuza pia kama kamati ya nidhamu, pengine kutazama yale ambayo ni kasoro iliyopelekea kwa mujibu wa ukaguzi wa CAG.
Baada ya CAG kugundua kuwa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji imepata hati chafu, yeye kama mtaalamu alichukua lile akalipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Baada ya kupeleka kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ameliangalia lile akagawa, akatoa taarifa kwenda kwa katibu mkuu. Katibu mkuu kaunda tume. Tume imeteremka Kigoma hapa ili ikuje kukagua kwa nini halmashauri ya manispaa imepata hati chafu. Tume imekuja hapa imewahoji madiwani. Baada ya kuwahoji madiwani ikawahoji na watu wengine wa aina nani wataalamu. Baada ya kuwahoji wataalamu imechukua yale yote ikaenda kufanyia kazi na ikatoa mapendekezo yao. Ilipotoa mapendekezo yao ndio ikaja na hayo majina matano, ambayo hayo majina matano sasa ndio katibu mkuu ameyachukua yale kwa barua maalum aliyoleta halmashauri kwamba akihitaji hawa watu sasa baraza la madiwani au baraza la nidhamu ya hawa watu likashughulikie, fanya utekelezaji haraka sana iwezekanavyo, ili yeye aweze kupata taarifa na kupeleka kwa waziri wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Rais mwenye nchi yake.
Hatua hii kwanza inarudisha watumishi kuweza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kuacha mazoea, kwa sababu moja ya jambo ambalo limesababisha hati chafu ni kufanya kazi kwa mazoea. Mkurugenzi amepewa kitabu, tumemwandikia CAG barua tarehe 15 mwezi wa 10 2017. CAG akajibu akatupa siku 15. Siku 15 zimeisha, mweka hazina amefunga kitabu na wahasibu wenzake wamempelekea mkurugenzi, mkurugenzi akupeleka kitabu kwa CAG. Kwa hiyo mweka hazina anaulizwa, anasema alipeleka. Kwa hiyo ushahidi unaonekana haupo kwa sababu hakuna sehemu ambako mweka hazina anamsainisha mkurugenzi kupokea kitabu.
Kwa zaidi kama alivyosema naibu meya ni kuhakikisha wanadhibiti utaratibu mzima wa shughuli. Kutoka hapa katika kikao cha baraza la madiwani manispaa ya Kigoma Ujiji, naitwa Jacob Ruvilo, AzamNews, Kigoma.
Waziri wa Katiba, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Zanzibar, Harun Ali Suleiman, amesema kuwasilishwa kwa muswada wa sheria wa kuweka masharti bora ya usimamizi wa mahakama utarahisisha taratibu za utekelezaji wa shughuli za kimahakama zilizowekwa kwa ajili ya kutoa haki kwa wote. Waziri Harun ameyasema hayo wakati akiwasilisha muswada wa sheria wa kuweka masharti bora ya usimamizi wa mahakama na kubainisha utasaidia uendeshaji wa mahakama na tume ya utumishi kwa kukuza uhuru wa mahakama katika kutoa huduma kikatiba na kisheria. Mtumwa Saidi ana maelezo zaidi.
Waziri Haruni amesema kuwepo kwa mswada huu sasa shughuli zote za kimahakama zitakuwa katika masuala ya uwajibikaji na uwazi bila kupendelea upande wowote, na kuwataka waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kuridhia na kupitisha ili iweze kuwa sheria rasmi na uweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Sehemu ya sita ina masharti ya kina kuhusu makosa na adhabu. Sehemu hii inaweka makosa mbalimbali kama vile kosa la kuwashawishi au kujaribu kushawishi na kosa la kutoa taarifa za uongo kwa tume.
Kamati ya Sheria na Utawala Bora imesema naamini kwamba kutakapokamilika kwa mswada huu na kuwa sheria rasmi, itaweza kuwa chachu ya kuweza kuweka utendaji mzuri katika shughuli zote za kimahakama.
Kwa uamuzi huu ambao serikali imechukua, sasa inaonekana dhahiri kwamba serikali inazidi kutoa demokrasia na utawala bora, jambo ambalo litatoa fursa kwa mahakama kufanya kazi kwa uwazi, kwa uhuru, kwa kufuata sheria za nchi na katiba ya nchi.
Ukiangalia Kiswahili sanifu hapa, kama jaji mkuu tumemdogosha kidogo. Sasa mimi nilikuwa na mapendekezo hapa isomeke kwamba kutakuwa na kamati ya uongozi ya mahakama ambayo itaongozwa na jaji mkuu pamoja na wajumbe wengine watakaoteuliwa na jaji mkuu.
Mfuko wa fedha huo unaanzishwa kwa ajili ya mahakama, mfuko maalum utakaojulikana kama mfuko wa mahakama. Nilikuwa na maoni yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia liongezwe neno kwa kuzingatia masharti ya sheria ya usimamizi wa fedha ili likae vizuri, kwa sababu inawezekana kuanzisha mfuko huu lakini ukaonekana kwamba ukafanya mambo ambayo yako kinyume na sheria na taratibu za fedha.
Baada ya mswada huu kujadiliwa na kuidhinishwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, hatimaye umepitishwa rasmi na kuwa sheria. Na kesho tunatarajia wa Baraza la Wawakilishi kuwasilishwa kwa baadhi ya kamati ya ripoti za utekelezaji wa wizara zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ikiwa ambazo ripoti zilizofanywa kazi kwa kipindi cha mwaka 2017 2018. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Ukosefu wa mafunzo ya huduma ya kwanza kwa akina mama wajawazito wanaoishi katika mazingira ya mbali na vituo vya afya umetajwa ni sababu ya kutodhibitiwa vifo vya wakina mama wajawazito mkoani Morogoro. Hatua hiyo imeisukuma taasisi ya mafunzo wilayani Kilombero kuwafunza wahudumu wanaotoa huduma za mama wajawazito namna ya kuwasaidia kuepuka na matatizo wakati wakijifungua. Robert Mayungu anaeleza zaidi.
Ongea na mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye anabainisha kitakwimu hali ilivyokuwa kwa mwaka jana kwa mama wajawazito waliopoteza maisha.
Kwa mwaka jana 2017 katika mkoa kwa ujumla wamefariki wakina mama 80 kwa mwaka mzima, ambayo hii ukihesabu ukipeleka katika mahesabu yale ya kiasi cha kina mama waliofariki katika vizazi hai 100,000 ni sawa na kina mama 125 katika vizazi hai 100,000. Hii iko chini ya kiwango cha kitaifa, lakini bado kifo cha mama hata mmoja kwa kweli hakikubaliki, kwa sababu hakuna sababu ya mama kupoteza uhai wakati anaongeza namba ya watoto wa familia.
Lengo lake kubwa hasa ni kupunguza vifo vya mama na mtoto. Hilo ndio lengo lake kubwa, na hasa huko vijijini. Mradi huu unajaribu kulitekeleza hili kwa kujengea uwezo watumishi wa afya.
Aidha, wakurugenzi kutoka halmashauri 4 ambako mradi huu unatekelezwa wanazungumziaje mradi huu kwa ujumla?
Kupitia taasisi hii wameendelea kutoa mafunzo mengi kwa watumishi wetu ambao wanahudumu katika sehemu za afya. Kwa mfano, kwa mimi Mvomero, kituo cha afya Kibati, kituo cha afya Melela, watumishi katika eneo hilo wanaendelea kupewa mafunzo hasa katika dawa za usingizi, ili mama akiwa na shida wakati anafanyiwa hiyo caesar, yani kuzalishwa kwa njia ya operation, basi aweze kupewa dawa zile ambazo zinatakiwa.
Kwamba unapookoa maisha ya mama kwa kweli hasa ndio maendeleo, kwa sababu mtakubaliana na mimi kwamba kina mama ndio hasa wamekuwa mstari wa mbele hasa katika kusukuma gurudumu hili la maendeleo.
Baada ya kuanza kwa mradi huu katika kituo cha afya cha St. Joseph, kumekuwa na ongezeko kubwa la kina mama kujifungulia katika kituo hicho cha kutolea huduma, ambapo kabla ya kuanza kwa mradi walikuwa ni wachache sana waliokuwa wanajifungulia kituoni, lakini baada ya kuanza kwa mradi kwa kuwezesha watumishi kuboresha katika utoaji wa huduma, kumekuwa na ongezeko la kina mama kujifungulia vituoni.
Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 2 na utakuwa wa muda wa miaka 5, huku ukifanyika kwa wilaya 4 za mkoa wa Morogoro pekee, ikiwa ni kwa ajili ya majaribio. Robert Mayungu, AzamNews, Morogoro.
Naam, sasa basi wakati umewadia wa kupata utabiri wa hali ya hewa. Jamal Hashim yuko tayari kabisa.
Hakika ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kama alivyosema Charles Hilary na mwenzake Ivona Kamuntu walivyokuwa wanatupa habari usiku huu. Na matarajio ni kwamba huu ni msimu wa mvua za vuli na mvua hizo zimeanza kunyesha na zitaendelea kunyesha sana tu. Tunasisitiza na tutaendelea kusisitiza wakazi wa mabondeni waendelee kuchukua hatua stahiki kutokana na mvua hizi za vuli ambazo zimeanza kunyesha katika baadhi ya maeneo. Lakini usiku huu matarajio yetu ni kwamba maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na mji wa Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo usiku huu. Maeneo mengine yaliyobakia yatakuwa na hali ya ukavu kabisa hadi maeneo huku ya kusini magharibi mwa nchi yetu. Upepo wa bahari sasa utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini hali kadhalika utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Kwa wale wasafiri, hali ya bahari ni shwari kabisa isiyokuwa na bugdha, na hali kadhalika wale wanaofanya shughuli za uvuvi usiku huu. Lakini hapo kesho sasa, maeneo yote ya pwani ya kaskazini hadi hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi. Katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Maeneo mengine tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki hali kadhalika tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi kabisa, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hizi ni mvua za rasharasha zisizokuwa na bugdha, unaweza ukaendelea kufanya shughuli zako. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba, Musoma na Mwanza, isipokuwa mji wa Shinyanga utakuwa na ukavu na vipindi vya jua, patakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi katika mji wa Mwanza. Magharibi mwa nchi yetu sasa, katika mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na ukavu hadi na maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali hiyo ya ukavu na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, tukitarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa katika mji wa Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa maeneo haya sasa tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi ubaridi fulani hivi. Unaweza ukavaa makoti fulani hivi kwa wale wanaotoka maeneo ya pwani ya kaskazini kwenye maeneo ya joto kuja huku ili kujistiri na hali ya ubaridi. Na sasa tumalizie maeneo ya pwani ya kusini, na penyewe huku tukitarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim na hii ni Azam Habari. Nikurejeshe kwake Ivona Kamuntu pamoja na Charles Hilary nguli huyu wa habari kwa habari zaidi. Asante na alamsiki.
Hapo baadaye tutaangazia meneja wa TANESCO Meatu akalia kuti kavu, hatima yake mikononi mwa mkurugenzi. Na Wizara ya Afya ya wakamata walioingiza dawa feki za malaria nchini.
Naam, tunakualika tena katika taarifa hii ya habari hapa AzamNews. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO nchini Dr. Tito Mwinuka kumsimamisha kazi meneja wa TANESCO wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Raymond Sea kwa kushindwa kumsimamia mkandarasi wa mradi wa REA wilayani humo. Rema Evans ana maelezo zaidi.
Kalemani ameshangazwa na kitendo cha mkandarasi wa mradi huo White City kutokuwa na yadi ya vifaa katika eneo la kazi, huku meneja wa TANESCO wilaya akiwa hana taarifa ya maeneo ambayo mkandarasi anaendelea na kazi.
Kuanzia sasa huyu meneja wa wilaya hii mtoe. Naomba ukakae meneja, umeshatoka wewe. Mtoe. Weka meneja mwingine kuanzia kesho hapa.
Wilaya ya Meatu inatajwa kuwa ni wilaya ambayo utekelezaji wa mradi wa REA upo kwa kiwango cha chini kuliko wilaya zote mkoani Simiyu, ambapo kati ya vijiji 109 ni vijiji 20 tu ndivyo vilivyofikiwa na mradi huo, sawa na 20%.
Mwaka jana ilikuwa ni ya pili kutoka mwisho kitaifa, lakini inachangia pia kwamba vijiji vyake havina umeme, watoto wanapata muda mdogo wa kujisomea. Kwa naamini kwamba wakipata umeme hapa mambo yatakuwa mazuri.
Kasi ya utendaji wa mkandarasi wa mradi huo inatajwa kuwa ni moja kati ya vikwazo katika kukamilisha azma ya serikali kufikisha umeme katika vijiji vyote.
Wakandarasi wetu walioko wanaojenga layer 3 wanakwenda kidogo kidogo sana ukilinganisha na sehemu zingine. Hakuna nguzo mpaka sasa hivi wamejenga, wamechimba mashimo tu. Naomba ufanye jitihada hao wafanye kwanza kazi ile ambayo tayari walishaipata.
Aidha, mkandarasi alipotafutwa na waandishi wa habari kujibu tuhuma hizo hakutaka kuzungumzia chochote. Mwakilishi kutoka wakala wa umeme vijijini nchini REA, Barnaba Lupande, anasema pamoja na mradi huo kuwalenga wananchi, taasisi za umma pia zinapewa kipaumbele. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amesema tayari baadhi ya watu wameshakamatwa na kuchukuliwa hatua ambao wenye nia ovu ya kuingiza dawa za malaria feki ambazo Mamlaka ya Chakula na Dawa imeanza msako kuziondoa sokoni na kudhibiti uwepo wa dawa hizo hapa nchini. Kauli hiyo ameitoa alipozungumza na AzamNews katika ofisi za Wizara ya Afya jijini Dar es Salaam na kusisitiza kuwa serikali imekuwa ikihakikisha inalinda afya za Watanzania.
Lakini tunafahamu kwamba kumekuwa na watu wasiokuwa na nia njema wameingiza dawa za malaria Duo-Cotecxin kwa njia ambazo sio halali katika nchi yetu, lakini kwa kuwa tuna mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi ambayo iko imara, tumeweza kubaini kwamba uwepo wa hii dawa na tumetoa taarifa kwa umma na tumeweza kuzikamata zile dawa, na tunaendelea na msako kuhakikisha kwamba dawa zote hizi ambazo ziko ndani ya soko tunazitoa katika soko, lakini tuko tunaendelea na uchunguzi kuweza kuwabaini wahusika wote na kuweza kuwachukulia hatua, na tayari tumeshawakamata baadhi ya wahusika na taratibu za kisheria zinaendelea. Kwa hiyo ni lazima tufanye utafiti wa kimaabara na kuangalia zile usajili wake na vitu vingine vingi sana sisi ambavyo kama wataalamu tunaviangalia. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba sisi kama serikali tuna wajibu wa kulinda afya za Watanzania, na mara zote tumeendelea kuwa tunachukua hatua pale tunapobaini, na mamlaka yetu kwa kweli ya TFDA inafanya kazi nzuri sana ya kuweza kubaini kuhakikisha kwamba dawa zote tunazozitumia Tanzania zina ubora ambao unatakiwa, na pale inapotokea kama dawa hizi feki nyingine zinapokuwa zinaingia ndani ya muda mfupi tunaweza tukazibaini na kuchukua hatua kama hii katika tukio lililo. Kwa hiyo niwaendelee kuhakikisha Tanzania dawa nyingi tunazozitumia ziko salama, lakini pale wanapohisi kwamba kuna dawa inamletea madhara au ana wasiwasi wa uhalisia wa ile dawa, ni vizuri kutoa taarifa kwenye mamlaka, na sisi kama serikali tutachukua hatua kwa haraka.
Mbunge na mwanasiasa chipukizi Uganda Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amerejea nchini mwake ikiwa ni majuma mawili tangu aondoke kuelekea Marekani alipokuwa akitibiwa kwa dharura. Kasim Kaira anatufahamisha zaidi.
Tuko hapa nje ya nyumba ya Bobi Wine ambaye anatarajiwa kuwasili. Alikuwa atawasili saa 4 ndio alikuwa anatarajiwa kufika, lakini tunaambiwa kwamba hajaweza kufika, inakaribia karibu saa 7. Vijana wengi wamejitokeza hapa kuja kumpokea. Kumekuwa na hali ya furaha kabisa, lakini pia vijana ambao kwa hasira ambayo wanayo, dakika yoyote labda huenda wakaanzisha vita hivi na Walinzi wa usalama wamekuja kwa wengi sana, majeshi mengi yamemwagwa na polisi katika maeneo tofauti hapa mjini, hasa eneo hili la Wampewo wanakoishi Bobi Wine. Lakini wengi wanafurahia kabisa, wameimba hata wameutunga nyimbo mpya za kumpokea kwa furaha kabisa, wakisema kwamba ndio siku mwafaka, ndio siku yenyewe wanamngojea. Basi lakini tangu kutoka uwanja wa International Airport wa Entebbe, majeshi yamewekwa kwa wingi kabisa, gari zote ambazo zinaenda uwanjani zinasakwa. Mimi mwenyewe nimejaribu kwenda uwanjani, lakini tumesimamishwa na gari letu kusakwa na kisha kuambiwa kwamba hatutoweza kufanya kazi kutoka uwanjani, na kwa hivyo tukaja nyumbani kwake Bobi Wine. Utakumbuka kwamba amemaliza wiki mbili tangu alipopelekwa Marekani kwenda kupata matibabu kufuatia tuhuma alizokuwa anasema kwamba alipokamatwa na wengine 32 waliteswa, na alikuwa anatembea hata kwa mbago kwenda wakati alipoenda kusafiri kwenda Marekani. Ameenda Marekani, lakini alipofika Marekani matibabu amepokea, lakini pia ametumia fursa hiyo kwenda kwenye vyombo vya habari vingi na kutamka maneno ambayo yalikuwa makali kuelezea kwamba ni wakati Rais Museveni mwenyewe ajiondoe. Vijana hawa wote wamekuwa wanafuatilia hotuba zake kupitia vyombo vya habari tofauti, na sasa labda ni wakati wa kumpokea kuonyesha furaha zao. Huenda akakamatwa kutokana na matamko haya aliyofanya, lakini serikali ama polisi jana imetangaza kwamba atakapofika uwanjani atatolewa, atasaidiwa kutoka uwanjani na kupelekwa moja kwa moja hadi hapa nyumbani kwake Magere, ambapo ataweza kuonana na jamii yake. Watu ambao walikubaliwa kwenda uwanjani walikuwa ni watu wa jamii wa karibu tu, nao awalan walikamatwa asubuhi. Mawakili wake walizuiwa kwenda uwanja wa ndege kwenda kumpokea. Bila shaka Bobi Wine ama Robert Kyagulanyi amebadilisha kabisa siasa ya Uganda kwa wakati huu, hasa kwa kutumia kauli mbiu ya People Power ambao wengi hawajafahamu hata maana yake, lakini wanasema kwamba ni watu kupata nguvu ama kurudisha nguvu zao ambazo walinyang'anywa miaka iliyopita. Lakini serikali yenyewe inasema kwamba bado imedhibiti usalama wa taifa na watahakikisha kwamba vijana hawa wengi hawavurugi taifa. Kasim Kaira, AzamNews, nikiwa hapa Magere kwake Bobi Wine.
Wanazuoni na watafiti kutoka mataifa mbalimbali wamekutana Dar es Salaam kujadili na kutoa mtazamo wao juu ya uhusiano kati ya bara la Afrika na Asia. Lengo ni kubaini iwapo Afrika inapoteza katika uhusiano uliopo baina ya mabara hayo mawili na kupendekeza kujengwa uhusiano mpya. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Simba Yahya amefungua mkutano huo wa siku tatu na kubainisha maeneo kadhaa ambayo yanaonekana kuleta mijadala katika uhusiano wa Afrika na Asia. Jamal Hashim anaeleza.
Huu ni mkutano wa pili uliowakutanisha wanazuoni pamoja na watafiti hawa, ambapo mkutano wa kwanza ulifanyika katika Chuo Kikuu cha Ghana, Legon, Septemba mwaka 2015. Nkrumah Hall, ukumbi wa mikutano ulioko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam jijini Dar es Salaam. Takribani wataalamu ama wanazuoni 400 hivi wamekutana hapa kujadiliana ama kudadavua mahusiano kati ya bara la Afrika na Asia, ili mahusiano haya yawe yenye kuwa na tija na yenye manufaa kwa pande zote hizi mbili ama mabara mawili.
Huu ni mkutano wa kimataifa ambao unaleta wabobezi kwenye masuala ya sociology kutoka nchi za Afrika na Asia. Kwa basically inaitwa Africa Asia Partnership, lakini kwa ujumla waliopo kwenye mkutano huu ni watu kutoka nchi tofauti tofauti duniani. Wapo kutoka Asia, wapo kutoka Afrika, na sisi ndo tumekuwa wenyeji wake.
Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa, ambaye anawakilishwa na naibu wake.
Bara la Asia watakuja kufanya yale yaliyofanywa na wale waliotangulia, kwa maana uhusiano huu ukawa hauna uwiano. Kuna dalili kama hizo zipo zinazotia wasiwasi, lakini pia naweza nikasema haraka haraka kwamba sijui niseme nini kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, the narrative that we get kwamba sasa hivi Asia, India, China wanakuja na kujichukulia au kuja kunufaika kwa Afrika kwa kutumia njia mbalimbali. Tunayasikia sana hayo. Kwa hiyo sasa ni wakati, je, sisi wenyewe upande wa Afrika tunajipangaje?
Ni upi mtazamo na fikra za wanazuoni hawa waliokutana hapa juu ya mahusiano yaliyopo katika mabara haya Afrika na Asia?
Kwa hivyo mada mzima niliyozungumzia leo ni kwamba pamoja na kwamba sisi hatujaendelea kiasi walichoendelea wao, lakini bado Tunaweza tukawa pamoja na tukawasaidia pia.
Mkutano huu umewakutanisha wanazuoni hao na watafiti kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wenye lengo la kujadiliana uhusiano wa bara la Afrika na Asia na kisha kuja na mapendekezo ili kuboresha mahusiano yaliyopo katika mabara haya. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Naam, tunamaliza namna hii. Kwenye shughuli kuna ule wasaa wa kutambulishwa. Sasa iwapo hujui kutumia hii vyombo hivi vya kuzungumzia, ama wanaita microphone, kuna sehemu nyingine wanaita vidubwe. Uliza kwanza yasije kakukuta kama bibi huyo.
Na niwe ũcio na nĩngũmũria ageithanie. Na njĩra nguhĩ. Na niwe ũcio na nĩngũmũria ageithanie. Na njĩra nguhĩ.
Mbona usicheke? Haya, uliza. Naam, tukamilishe hii taarifa ya habari kwa muhtasari.
Na tumeshaomba msaada kutoka mbali mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani, tumemwambia tutumie uokoaji.
Makumi wahofiwa kufa katika ajali ya MV Nyerere ziwa Victoria.
Takiwa niombe radhi, vinginevyo kwa kweli mimi sijamuelewa na
Mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Kihamia amshukia mwenyekiti wa Chadema.
Kwamba sasa haya wananchi wanapata tiba sahihi kwa ugonjwa ulio sahihi.
Wizara ya Afya yakiri kuna upungufu kutambua magonjwa ya UTI na typhoid.
Na ghasia zalikumba bunge la Kenya kuhusiana na sakata la ushuru wa mafuta.
Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa ya habari hapa AzamNews. Panapo majaliwa ni kesho taarifa nyingine ya habari. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Sasa usiende mbali, ni kwa mshike mshike viwanjani na saa 4 kamili Sultana.